Naam, na bila shaka mtazamaji, tunawatakia wanafunzi wote kila laheri katika muhula wa pili. Kazi ya wanahabari ina changamoto nyingi na sio wengi wanaosomea kozi hii huajiriwa na kuiendeleza. Aloise Kimani ni mmoja waliosomea wanahabari, lakini akachukua mkondo tofauti wa kuendeleza maisha yake. Ni mkondo upi huo? Mwanahabari wetu George Kieru alimtembelea kwenye karakana yake ya kuandaa taarifa hii kwenye makala ya Jasho Langu.
Kamau anaonyesha kazi yake ya kutengeneza mawe ya kupamba makaburi kando ya barabara kuu ya Nakuru kuelekea Nyahururu. Akiwa na mtaji mdogo, aliweka shahada yake ya uanahabari kando na kujitosa kwenye biashara hii.
Nilifanya journalism, so nikatafuta kazi ikakuwa haipatikani. So mwisho mwisho I joined one of my uncles in Nairobi, akanifunza hii kazi kama jua kali. Ni kazi nimefanya for 12 years.
Anasema kupatikana kwa urahisi kwa malighafi kumechangia pakubwa kuimarika kwa biashara yake.
So most of it tunatumia terazo sababu it's moldable na ni rahisi kuitengeneza.
Teknolojia pia imechangia kuirahisisha kazi wakati wa kuchagua mapambo yanayowekwa kwenye jiwe hili.
Watu wengi wanatoa samples za gravestones kwa mtandao, wanatuletea. Sisi tuna improvise kenye kiko hapo kwa internet.
Inamchukua takriban siku 2 hadi wiki moja kutengeneza jiwe moja kulingana na mapendekezo ya wateja wake. Bei pia ni tofauti.
The cheapest as per the market rate saa hizi hapa kwangu ni shilingi 4,000 na ile ya juu kabisa ni 22,000.
Wateja huja kutoka sehemu mbali nchini, lakini licha ya biashara hii kuboreka, Kamau anasema kuwa ana changamoto si haba.
Simiti imekuwa very expensive. Customer hawana pesa. Ile price ulimwambia kitambo, akirudi saizi umwambie umeongeza 10,000 juu, anashindwa, what are you talking about? Kuna hizi fees tunalipia kwa county, unapata wanalipisha very expensive, na generator is very expensive. Mafuta saizi lita moja hapo tunauziwa na 180 shillings.
Kamau hakomei hapo tu. Jina lake anataka lisambae katika utengenezaji wa mawe haya yanayowekwa sio tu kwenye makaburi bali pia minara tofauti.
Na pia hii kazi nataka nifunze wengi, sababu kazi sio kufanya tu, ni vizuri kuacha legacy. So naona hii kazi ikinisaidia mimi nifanye mambo zangu, nitasaidia watu wengine wengi zaidi.
Hapa nikamuuliza iwapo ana nia ya kuajiriwa na runinga yoyote nchini. Jibu lake,
Okay, saizi nikiitwa kazi ya journalism na NTV nitakuja, lakini lazima tu negotiate vizuri. Mshahara ikuwe mnono, sababu jua kali tushapata vitu vizuri sasa.
George Kieru, NTV, makala ya Jasho Langu.
Haya, NTV wamesikia. Imekatika miaka